Bwana, it's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa ndani ya BonaTV at the Toja all day. Tunakuwa tunakuletea zile exclusive interview tofauti tofauti. Sasa nikwambie, pembeni yangu bwana, niko na Tommy Flavour all the way from King Music. Tunajua vitu kama hivyo. Sasa issue ambayo inaendelea mitandaoni huko, kuachana na issue ya kuja kwenye mziki, ni msanii mpya anafanya vitu vikubwa, lakini pia kuna mahusiano mapya na imani una maswali mengi sana juu ya hiyo, lakini tuanze kwanza kuongelea vitu vyake kwanza. Bro, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa, issues zinasemaje town?
Ah, tunashukuru Mungu. Mungu anasaidia.
Mziki, mapokezi, alafu ile kwenye situation ya corona, tuambie labda changamoto ambazo umekutana nazo na umewezaje kuhimili hii issue.
Changamoto tulipata kadhaa kutokana na corona kwa sababu sasa hivi unajua tutaka tutoe EP, kuna zile aina ya promotion ambazo tungejaribu kufanya kwa mashabiki zetu. Sasa hivi hakuna, kama clubs hizi zote zimefungwa unajua.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo promotion inakuwa kidogo. I wish kazi hizi zingekuwa zimetoka before, lakini yote tunasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu na tutalipita, tutavuka. Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo tuzipata, lakini bado hatukati tamaa, tuendelea kufanya vitu vizuri ya.
Kitu kizuri niliona, tuseme naweza kusema labda it's not your first performance ambayo ulifanya kwenye homa ya TVE ya Alikiba. Ile ni kama performance yako ngapi na experience ilikuwaje pale?
Experience ilikuwa poa sana kwa sababu stage ilikuwa poa sana, sound check ilikuwa poa, na vitu vilipangiliwa vizuri sana. Kwa hiyo nilienjoy na nategemea sisi, bado sijaridhika, nategemea kufanya zaidi ya hicho au zaidi ya kile.
Kuna comment zozote ambazo ulizipata maybe baada ya kumaliza kufanya show hiyo?
Yeah.
Comment gani unaweza kutuambia labda?
Comments nzuri nyingi, nimepata comments nzuri nyingi na ilikuwa ni booster nzuri kwa wimbo wangu wa Mukwano kwa sababu niliperform pale kwa mara ya kwanza. Kwa watu walipata kufahamu na from there watu wakaanza kupenda. Kwa nilipata mashabiki wengi hapo kupitia ile show.
Tommy Flavour ni mtu ambaye yupo kwenye mziki wa Bongo Flava kitambo kidogo, japokuwa alikuwa hajulikani, lakini tumeshangaa 2020 huku ndo tumeweza kumjua sasa Tommy Flavour. Kwa nini wakati ulikuwa unafanya collab mpaka na wasanii wakubwa kina Maua Sama, Vanessa Mdee, it was what about that kwenye hiyo issue?
Kwa sababu nilikuwa si release kazi mara kwa mara na hata promotion unajua, kwa sababu ndo nilikuwa naanza promotion na experience ya management ilikuwa mara ya kwanza. Tulikuwa bado ndo tunakuwa, unajua haikuwa bado lebo kubwa, kwa hiyo lakini walijitahidi kwa nafasi yao mpaka hapa nilipofikia. Mpaka management nyingine imenichukua, kwa hiyo wameparticipate nafasi nzuri sana na imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu nimejifunza mengi katika ile miaka minne nilikuwa katika management nyingine. Yeah.
Okay, let's speak about your new project Omukwano, si ndio? Tuongelee mapokezi yake kuanzia kwenye kustream mpaka kwenye upande wa YouTube.
Uko vizuri. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kazi ambayo imenionyesha kukua, haikuwa kama kazi ambazo zilizopita. Kazi hii imeonyesha mapinduzi makubwa na I think very soon inafikisha million viewers na kwenye Audiomack imefikisha streams 100,000.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa na watu wanazidi kuendelea kusupport. Kwa hiyo inanipa nguvu kwenye kazi ambazo zinazokuja. Nitafanya vizuri zaidi.
Kitu cha pekee ambacho kimejitokeza kwenye hii kazi.
Kitu cha pekee kwanza ni sikutegemea kwa sababu ni kazi ya ubunifu nilifanya na si kazi ambazo unaweza ukaangalia katika Bongo Flava, kazi nyingi ambazo zimetoka ziko sawa kama ile.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni kazi ambayo iko tofauti, lakini vile vile cha kushangaza imefanya vizuri. Ya, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho cha kipekee ambacho nimekiona kwenye ile kazi. Na nawashukuru, sio nguvu yangu bali ni Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu. Yeah.
Okay, Tommy Flavour, tuongelee kitu gani au kitu gani ambacho watu hawakijui baina ya Tommy na Official Lin? Maswali mengi sana mtandaoni.
Officially ni mtu wangu wa karibu. Yeah, mtu wangu wa karibu. Yeah.
Ukaribu wenu tueleweshe hapo.
Ukaribu kama mwanamke na mwanaume wanavyokuwa karibu.
Yaani kuna ukaribu wa mwanamke na mwanaume inamaanisha kwamba ni mahusiano ya kimapenzi.
Of course.
Okay, kwa nini ilikuwa labda haikujulikana huko before alafu ni watu kama mpo muda kwenye mahusiano?
Hatuko muda sana kwa sababu ukisema mwezi mmoja na wiki kadhaa sio muda sana. Kwa hiyo sio muda sana, lakini tunaomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tufikishe muda mrefu zaidi, kwa sababu ni mwanzo, bado kuna vitu vingi tutapitia, changamoto zipo hapa na pale na nini. Kwa hiyo ni safari ndefu sana, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Yeah.
Hivi mzee baba, chanzo cha kukutana wewe na Official Lin ilikuwa ni nini labda?
Ilikuwa ni kazi kwa sababu alikuwaga mshikaji once. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunazungumza lakini mpaka tuonane hivyo. Kwa hiyo hatukuwa na ule ushikaji Kwa hiyo nafikiri kipindi hichi kabla sijatoa Mukwano tulikuwa tunakutana mara kadhaa kadhaa nini urafiki and then yeah, ndio hivyo yamekuwa.
Nani alitupa ndoano pale wa kwanza kwanza kuziletea zile issue?
Yeye mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Oh, OfficiallyYN. Kwa hiyo akajikaza nini bwana? Yeah.
Lakini naweza nikasema ni kama unajua mahusiano ni kama magnetic, ni kama sumaku yani. Yeah, kwa hiyo energy tu zilielewana, chemistry ilikuwepo, basi vitu vikatokea.
Kabla ya mahusiano ya OfficiallyYN, na imani kulikuwa kuna mahusiano mengine hapa nyuma. Haya mahusiano yalipotezewaje haya bro?
Unajua kwenye mahusiano iko tuna move. Yani kama yeye alinikuta officially mpaka nikawa naye na ikawa official kabisa tu, watu kila mtu anajua, inamaanisha kuna mtu mwingine amereplaciwa. Yani mimi nimemreplace mtu mwingine na yeye pia amemreplace mtu mwingine. Kwa hiyo kama yeye yupo basi kuna mwingine hayupo. Kwa hiyo hizo ni vitu vingine, ni maisha yangu mengine ya kimahusiano.
Hakuna texting labda za ex labda.
Hapana, hapana, hapana. Wananiheshimu, tunaheshimiana.
Kwa hiyo mko cool now pia.
Yeah, tuko cool, iko.
Maana watu wengine zinachezea block sana huko.
Yeah, najua.
Okay. Kuna faida gani ya baina ya watu wapenzi wawili kukaa kila mtu kivyake? Yaani it means kwamba wewe unakaa kwako na labda na OfficiallyYN anakaa kwako.
Faida ipo kwa sababu kwanza mnapeana uhuru, najua hamwezi kwa siku moja au kwa muda mfupi tu wa miezi kadhaa mwanze kuishi pamoja inakuwa ni kitu kigumu, kwa sababu kuna vitu mnaweza mkakwazana, lakini mkipeana muda wa kusomana, utajua mwenzio anapenda nini na nini hapendi, na yeye atajua nini unapenda na nini hupendi. Yeah, kwa hiyo mnapeana time, yeah.
Kwa hiyo tutegemee baada ya muda gani hivi labda tunaweza kumuona Tommy na OfficiallyYN sasa wanakaa nyumba moja la kishua labda hivi.
Hiyo tuombe Mwenyezi Mungu tuendelee kupambana tuna mziki, hivyo tuendelee kutoa tu vitu vizuri, mashabiki zetu waendelee kutusupport, basi tufikie malengo. Hicho ndo cha msingi.
Hivi nikikupa nafasi labda kusema umuelezee OfficiallyYN, unaweza kumuelezea ni mwanamke aina gani?
Kwa muda mfupi ni mwanamke tu ambaye ana show upendo na heshima. Umeona? Kwa hiyo siwezi kuviorodhesha vitu vyote, lakini hivyo ndo vitu viwili muhimu ambavyo nimeviona. Kwa hiyo kama kuna mengine, naye ni binadamu, anaweza kuwa na mazuri, lakini pia najua na mabaya yake na mimi pia na mabaya yangu. Kwa hiyo hivyo vitu vingine nafikiri mbeleni nitapomjua au nitapokuwa na experience naye muda mrefu ndo nitazidi kumuelezea zaidi. Lakini kwa sasa hivi kwa muda mfupi nisiwe mwongo. Hivyo ndo vitu ambavyo nimeviona. Yeah.
Ngoma za OfficiallyYN nasikia Tommy Flavour ndo mwandikaji bwana.
Hapana, bado sijafanya naye project yoyote.
Kweli?
Wala collab ya tutegemee, lakini mpaka sasa hivi hakuna wala hajawahi kuniambia.
Tutegemee hiyo collab.
Anatamani siku moja tufanye kazi, lakini hajawahi kuniambia kwamba Tommy niandikie wimbo. Mpaka haijatokea hiyo bado. Lakini ana wish kwamba siku moja ikitokea basi tufanye kazi pamoja. Yeah.
Baada ya video zenu wewe na OfficiallyYN kutrend zile ambazo zinaonekana za kimahaba, mmekumbatiana na vitu kama hivyo. Hivi zile comment ambazo zinakuja labda Tommy na OfficiallyYN wana date kwa sababu ya kupromotiana tu, kukuza brand tu, wataachana tu hao. Unaweza kuzijibu vipi hizi comment?
Anayesema tutaachana labda kama ananifahamu vizuri sana, labda tunaishi pamoja au ni mshikaji wangu sana au nishamueleza plani zangu, of course maybe. Lakini sidhani kama ni kitu kizuri mtu kumuelezea mtu mwingine au kumsemea mtu mwingine bila labda ya ile ruhusa yake kwamba ameridhia labda kuongea hicho kitu au unamuongelea. Sidhani kama ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi binafsi ni kama nitadate na Lini au nitaachana naye, itakuwa ni mipango, ni kama mahusiano mengine. Si haitakuwa ni mahusiano ya kwanza kuachana. Watu wameshaachana na kuachana na kuachana. Kwa hiyo ikitokea sisi tuka break up, wala haitakuwa kwamba ni watu celebrities wa kwanza wameachana. Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. So hainishtui mtu akisema kwamba ataachana au nini. Yeah, lakini mimi najua focus yangu na yeye tuko vipi na tuna mechi vipi. Kwa hiyo mimi nachoamini tuna upendo na tunaheshimiana.
Kwa kumalizia, kitu gani ambacho unakipenda cha pekee sana kutoka kwa OfficiallyYN? Yaani wewe kinakuchanganyaga sana hicho.
Kitu gani?
Ambacho anacho huenda tabia.
Mcheshi, mcheshi ya.
Kwa upande gani labda?
Mcheshi tu, yani anapoona hali haiko sawa anajaribu kuweka vitu sawa. Yeah.
Hicho ndio unachokipenda sana kutoka OfficiallyYN.
Yeah, hicho nachokipenda sana kutoka kwake.
Okay, hivi Tommy, nikikupa nafasi labda ya ndugu yangu mtu tukafanye pale collab WCB. Ni msanii gani ambaye unahisi ukifanya naye collab pale WCB, collab itakuwa ya kibabe sana? Hata uimbaji wake unakufurahisha.
Mi yoyote, mi naamini katika uwezo wao wote, kwa sababu mpaka pale walipofika, wamefika kwa sababu wanastahili kufika. Kwa hiyo mimi naamini wanafanya vitu vizuri, wanafanya vitu vikubwa, na inshallah kama itatokea nafasi ya kufanya kitu pamoja, basi itakuwa ni kitu kizuri, kitu cha heri, ni katika hali ya kukuza mziki wetu. Na mi naamini ni wasanii wakali, wana mashabiki na wanapendwa na wanafanya vitu vikubwa katika game. Kwa hiyo yeah, anytime, yani ni uongozi tu, uongozi wake uwe msanii na uongozi wangu ukizungumza fresh, kwa sababu mimi sina tatizo na msanii yoyote na wala management yangu haina tatizo na management yoyote.
Tutegemee siku yoyote.
Kwa hiyo nafikiri we good.
Ni msanii gani ambaye unahisi ukifanya naye collab pale WCB, collab itakuwa ya kibabe sana, hata uimbaji wake unakufurahisha?
Mi yoyote, mi naamini katika uwezo wao wote, kwa sababu mpaka pale walipofika, wamefika kwa sababu wanastahili kufika. Kwa hiyo mimi naamini wanafanya vitu vizuri, wanafanya vitu vikubwa, na inshallah kama itatokea nafasi ya kufanya kitu pamoja, basi itakuwa ni kitu kizuri, kitu cha heri. Kwa hiyo mashabiki, kuna wengine ambao wamepungua kutoka kwa kina Chidi, kuna wengine ambao wameongezeka. Hiyo ni kawaida, hiyo ni strategy ya kawaida kwa msanii. When vitu vinatokea katika career yako, kuna kitu kinatokea kinaweza kawachukiza mashabiki ukawapoteza, kingine kikafanya wawe karibu. Lakini mimi naamini msingi wa Kings Music wote ulitokea kwa Alikiba, na mashabiki Killy na Chidi, mashabiki waliwapata kupitia Kings Music. Kwa hiyo siamini kama Kings Music imeperea. Kings Music itabaki kuwa pale Kings Music, hata kama mimi nikitoka ataingia mwingine, watafanya vizuri tu, kwa sababu ile ni label, ni management iko pale. Haiko pale kwa sababu haikuzwi kwa sababu ya msanii, yenyewe ndio inamkuza msanii, umenielewa? Ila msanii kama atakuwa ni mzuri basi ataenda mbali, lakini kama msanii yenyewe kama inamkuza msanii, kama msanii akiwa haiko vizuri, na siamini kama hicho kitu kipo, kwa sababu mpaka watu wametusign, ile ni Alikiba ni msanii mkubwa na ana taaluma kubwa ya muziki. Mpaka msanii mtu inamaanisha anajua huyu ni nani na ana uwezo gani, nidhamu, kila kitu, na ana uwezo wa kufika wapi. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vyote vilizingatiwa wakati sisi tunasainiwa. Ya.
Kitu gani ambacho umejifunza kuondoka kwa Chidi na Killy pale King Music ambacho umejifunza?
Sidhani kama nimejifunza kitu sana, lakini naweza nikasema ni kwamba nimeona tu yani mabadiliko kwamba chochote kinaweza kutokea katika maisha wakati unapokuwa unafanya kazi na watu. Kwa hiyo akina Chidi na Killy walikuwa ni watu ambao tunafanya kazi pamoja, ni familia. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Leo unaweza kawa na huyu, kesho usiwe naye. Kwa hiyo ni hivyo, kama Killy na Chidi walivyoondoka, mimi sikujua. Kwa hiyo ilitokea leo siko nao pamoja, umeona, sikutegemea. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimejifunza, lakini nawatakia kila la heri na Watanzania waendelee kuwa support kwa sababu wana talent. Kwa hiyo wakitoa kazi zao tuendelee kuwa support na tuendelee kusupport good music, yeah.
Tutegemee collab labda kati yenu.
Of course kama itatokea, mi nafikiri kwa sababu issue zangu nyingi wanasimamia uongozi. Yeah. Uongozi wakiridhia basi nitafanya, sina shida. Yeah.
Hivi nikuulize swali la kiuzushi kidogo. Page ya mwisho kuiangalia Instagram mara ya mwisho ilikuwa ni ipi? Ya udaku.
Peji ya mwisho ya udaku nafikiri ni Shilawadu Carry My Story, ni Shilawadu nafikiri. Kati ya hizo mbili hizo ndo mara nyingi sana nakumbana nazo, ya.
Hivi unafikiri mtu akiwa na tabia gani ukimpa lift kwenye gari yako akikuonesha pale unaweza ukamshusha dakika hiyo hiyo bila hata safari kuishi?
Akiwa muongeaji sana.
Akiwa?
Yaani akiwa muongeaji hata kwenye vitu ambavyo hajaulizwa, yani anaongea tu, yani anakuwa ana over limit, yani sijui unajua watu wenye hype, kuna ule mcheshi alafu kuna ule ambaye anaongea too much hata kwenye vitu ambavyo hupendi yeye ana, sijui umeelewa, yani ana hivyo.
Hivi nikikwambia labda haraka haraka, najua ni mtu wa Instagram unapikeshaga sana kule. Nikwambie labda nitajie kitu ambacho labda ukipendi na unavyovipenda kutoka kwa Mwijaku.
Kwa Mwijaku. Sidhani kama kuna kitu ambacho, kwa sababu simfahamu personally, siwezi nikasema labda kuna kitu fulani sikipendi kutoka kwake. Mimi naamini kama watu wamemfollow, unajua mtu mpaka unamfollow unaangalia mpaka ana get viewers, inamaanisha wako interest na anachokisema, anachokifanya na anawaonesha. Kwa hiyo mimi naamini hata kama kuna wabaya pia wamemfuatilia au wanao comments vibaya, hujalazimishwa kumfollow mtu. Kama mtu hakupendezi, achana naye. Haina haja kuandika pale chini, oh sijui nini vibaya, sijui nini. No, no need. Mbona yeye hajaje kwenye account yako kuongea ubaya?
Kwa hiyo mi naamini wale wote wanaosema uzuri na ubaya wote wamemfollow, basi wako wanapenda anachokifanya. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna ubaya, lakini naamini tu nafurahia tu video zake na sometimes huwa ziko funny nacheka ya.
Ni vitu gani viwili ambavyo unaweza ukaachana navyo kwenye maisha ambavyo hivi nitakavyokutajia? Pombe, pesa, chakula, marafiki, mapenzi.
Pombe,
Unaweza kuachana navyo. Cha pili,
marafiki.
marafiki.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana kwa time yako bro.
Nashukuru sana.
Au sio? Eh bwana, ilikuwa exclusive interview baina ya Tommy Flavour kutoka King Music. Eh bwana, ngoma mpya ambayo inajulikana Umukwano, tufanye kusubscribe kwenye YouTube channel yake na kuiangalia viewers kibao. Mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV. I'm signing out for this time. Behind the camera, Mary. We out.